Samweli wa pili sura ya 21. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni si wana wa Israeli, ila ni wa masalio ya Waamori, na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia, lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Basi Daudi akawaambia hao Wagibeoni, niwatendeeni nini na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kuubariki urithi wa Bwana? Na hao Wagibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati ya sisi na Sauli au nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yeyote katika Israeli. Akasema, mtakayoyanena ndiyo nitakayowatendea ninyi. Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu tusikae katika mipaka yoyote ya Israeli, basi na tutolewe watu 7 katika wanawe, basi tutawatundika mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawatoa. Lakini mfalme akamwachilia Mefibosheth mwana wa Yonathan mwana wa Sauli kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwa kati yao, yaani kati ya Daudi na Yonathan mwana wa Sauli. Ila mfalme akawatoa hao wana wawili wa Rispa binti Aya aliyomzalia Sauli, Armoni na Mefibosheth, na wana watano wa Merabu binti Sauli aliyomzalia Adrieli mwana wa Barzilai Mmehorath. Akawatia mikononi mwa Wagibeoni, nao wakawatundika mlimani mbele za Bwana, nao wakaangamia wote 7 pamoja. Wakauawa siku za mavuno za kwanza, mwanzo wa mavuno ya shairi. Na Rispa binti Aya akatoa nguo ya magunia akajitandikia mwambani tangu mwanzo wa mavuno hata waliponyeshewa mvua toka mbinguni, wala hakuacha ndege wa angani kukaa juu yao mchana, wala wanyama wa mwitu usiku. Kisha akaambiwa Daudi hayo aliyoyafanya huyo Rispa binti Aya suria wa Sauli. Akaenda Daudi akaitoa mifupa ya Sauli na mifupa ya Yonathan mwanawe mikononi mwa watu wa Yabesh Gileadi walioiba katika njia ya Bethshan, hapo Wafilisti walipowatundika katika siku hiyo waliomuua Sauli huko Gilboa. Naye akaileta toka huko hiyo mifupa ya Sauli na mifupa ya Yonathani mwanawe, nao wakaizoa mifupa yao waliotundikwa. Kisha wakaizika mifupa ya Sauli na ya Yonathani mwanawe katika nchi ya Benjamini huko Zela, kaburini mwa Kishi babaye. Wakafanya yote aliyoyaamuru mfalme, na baadaye Mungu aliilidhia hiyo nchi. Basi kulikuwa na vita tena kati ya Wafilisti na Israeli. Daudi akashuka mpaka Gobu na watumishi wake pamoja naye, akapigana na Wafilisti, na Daudi akaishiwa na nguvu. Naye Ish Benob aliyekuwa mmojawapo wa Warefai, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 za shaba kwa uzani, naye amejifungia upanga mpya, alijaribu kumuua Daudi, lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti akamuua. Ndipo watu wa Daudi wakamwapia wakasema, wewe hutatoka tena pamoja nasi kwenda vitani, usije ukaizima taa ya Israeli. Ikawa baada ya hayo kulikuwa na vita tena na Wafilisti huko Gobu. Ndipo Sibekai Mhushath alipomuua Safu aliyekuwa mmojawapo wa Warefai. Kulikuwa na vita tena na Wafilisti huko Gobu, na Elhanan mwana wa Yairi Mbethlehemi alimuua Goliati Mgiti, ambaye mti wa mkuki wake ulikuwa kama mti wa mfumaji. Kulikuwa na vita tena huko Gathi, ambako kulikuwa na mtu mrefu sana mwenye vidole 6 katika kila mkono na vidole 6 katika kila mguu, jumla yake 24. Yeye naye alizaliwa kwa Mrefai. Naye huyo alipowatukana Israeli, ndipo Yonathani mwana wa Shama nduguye Daudi akamuua. Hao wanne walizaliwa kwake huyo Mrefai wa Gathi, wakaanguka kwa mkono wa Daudi na kwa mikono ya watumishi wake. Samweli wa pili sura ya 22. Basi Daudi akamwambia Bwana maneno ya wimbo huu. Basi Daudi akamwambia Bwana maneno ya wimbo huu siku ile Bwana alipomwokoa mikononi mwa adui zake zote na mkononi mwa Sauli, akasema, Bwana ndiye jabari langu na ngome yangu na mwokozi wangu, naam wangu, Mungu wa mwamba wangu, nitamwamini yeye, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu, mnara wangu na makimbilio yangu, mwokozi wangu waniokoa na jeuri. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabiri. Katika shida yangu nalimwita Bwana, naam nikamlalamikia Mungu wangu, naye akaisikia sauti yangu hekaluni mwake. Kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ndipo nchi ilipotikisika na kutetemeka, misingi ya mbingu ikasukasuka na kutikisika, kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Kukapanda moshi kutoka puani mwake, moto ukatoka kinywani mwake ukala, makaa yakawashwa nao. Aliziinamisha mbingu akashuka, kukawa na giza kuu chini ya miguu yake. Akapanda juu ya kerubi akaruka, naam alionekana juu ya mabawa ya upepo. Akafanya giza hema zake za kumzunguka, makusanyiko ya maji, mawingu makuu ya mbinguni, toka mwangaza uliokuwa mbele zake, makaa ya moto yakawashwa. Bwana alipiga radi toka mbinguni, naye aliye juu akaitoa sauti yake. Akapiga mishale akawatawanya, umeme naye akawatapanya. Ndipo ilipoonekana mikondo ya bahari, misingi ya ulimwengu ikafichuliwa kwa kukemea kwake Bwana, kwa mvumo wa pumzi ya puani mwake. Alipeleka kutoka juu, akanishika, akanitoa katika maji mengi. Akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu, na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Akanitoa, akanipeleka panapo nafasi. Aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. Maana hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu, na kwa habari za amri zake sikuziacha. Nami nalikuwa mkamilifu kwake, nikajilinda na uovu wangu. Basi Bwana amenilipa sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu mbele zake. Kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili, kwa mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu. Kwake ajitakasaye utajionyesha kuwa mtakatifu, na kwa mpotovu utajionyesha kuwa mkaidi. Na watu wanaoonewa wewe utawaokoa, ila macho yako ni juu ya wenye kiburi uwafadhili. Kwa kuwa wewe u taa yangu, e Bwana, na Bwana ataniangazia giza langu. Maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa. Yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Mungu ndiye ngome yangu yenye nguvu, naye huwaongoza wakamilifu katika njia yake. Huifanya miguu yangu kuwa kama ya kurungu, na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Ananifundisha mikono yangu vita, hata mikono yangu ya upinda upinde wa shaba. Nawe umenipa ngao ya wokovu wako, na unyenyekevu wako umenikuza. Umezifanyizia nafasi hatua zangu, wala miguu yangu haikuteleza. Nimewafuatia adui zangu na kuwaangamiza, wala sikurudi nyuma hata walipokomeshwa.
Nami nimewakomesha na kuwapiga-piga wasiweze kusimama, naam wameanguka chini ya miguu yangu. Maana umenifunga mshipi wa nguvu kwa vita, umenitiishia chini yangu walioniondokea. Naam adui zangu umewafanya wanipe visogo, ili niwakatilie mbali wanaonichukia. Walitazama, lakini hakuna wa kuokoa; walimwita Bwana, lakini hakuwajibu. Ndipo nikawaponda kama mavumbi ya nchi, nikawakanyaga kama matope ya njiani, nikawatawanya. Nawe umeniokoa na mashindano ya watu wangu, umenihifadhi niwe kichwa cha mataifa. Watu nisiowajua watanitumikia, wageni watanijia wakinyenyekea. Kwa kusikia tu habari zangu mara watanitii, wageni nao watatepetea, watatoka katika ngome zao wakitetemeka. Bwana ndiye aliye hai, na ahimidiwe mwamba wangu, na atukuzwe Mungu wa mwamba wa wokovu wangu. Na Mungu anipatiaye na kisasi, na kuwatweza watu chini yangu, na kunileta nje nitoke kwa adui zangu. Naam, waniinua juu yao walioniinukia, waniponya na mtu wa jeuri. Basi Bwana, nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako. Ampa mfalme wake wokovu mkuu, amfanyia fadhili masihi wake, Daudi na mzao wake hata milele. Samweli wa pili sura ya 23. Basi hayo ndiyo maneno ya mwisho ya Daudi. Daudi mwana wa Yese anena. Anena huyo mtu aliyeinuliwa juu, yeye masihi wake Mungu wa Yakobo, mtungaji wa nyimbo za Israeli mwenye kupendeza. Roho ya Bwana ilinena ndani yangu, na neno lake likawa urimini mwangu. Mungu wa Israeli alisema, mwamba wa Israeli aliniambia, atawalaye wanadamu kwa haki, akitawala katika kicho cha Mungu, atakuwa kama nuru ya asubuhi, jua lichapo, asubuhi isiyo na mawingu. Lachipuza majani mabichi juu ya nchi kwa mwangaza baada ya mvua. Je, sivyo ilivyo nyumba yangu mbele za Bwana? Kwa kuwa amefanya nami agano la milele, ina taratibu katika yote, ni thabiti. Maana ni wokovu wangu wote na shauku langu lote, lakini hata wachipuza watu wa ubatili. Watakuwa wote kama miiba ya nyikani ya kutupwa, ambayo haivuniki kwa mkono. Mtu atakayeigusa hiyo na awe na chuma na mpini wa mkuki, nao watateketezwa papo hapo kwa moto. Haya ndiyo majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi: Yashobeam Muhakmon, mkuu wa maakida. Huyo aliinua shoka lake juu ya watu 800 waliouawa pamoja. Na baada yake kulikuwa na Eleazari mwana wa Dodai Mwahon, mmojawapo wa wale mashujaa watatu waliokuwa pamoja na Daudi walipowatukana Wafilisti waliokuwa wamekusanyika huko ili kupigana na watu wa Israeli, walikuwa wamekwenda zao. Huyo aliinuka akawapiga Wafilisti hata mkono wake ukachoka, na mkono wake ukaambatana na upanga. Naye Bwana akafanya wokovu mkuu siku ile, nao watu wakarudi nyuma yake ili kuteka nyara tu. Na baada yake kulikuwa na Shama mwana wa Agee Muharari. Nao Wafilisti walikuwa wamekusanyika huko Lehi, palikuwapo konde lililojaa midengu, nao watu wakawakimbia Wafilisti, ila huyo alisimama katikati ya konde lile akalipigania, akawaua Wafilisti, naye Bwana akafanya wokovu mkuu. Tena watatu miongoni mwa wale 30 waliokuwa wakuu wakashuka wakamwendea Daudi wakati wa mavuno mpaka pango la Adulamu. Na kikosi cha Wafilisti walikuwa wamefanya kambi katika bonde la Warefai. Naye Daudi wakati ule alikuwako ngomeni, na jeshi la Wafilisti wakati ule walikuwako Bethlehem. Daudi akatamani akasema, laiti mtu angeninywesha maji ya kisima cha Bethlehem kilicho karibu na lango. Basi hao mashujaa watatu wakapenya jeshi la Wafilisti, wakateka maji kutoka kile kisima cha Bethlehem kilicho karibu na lango, wakayachukua wakamletea Daudi. Walakini yeye hakukubali kuyanywa.
Akayamimina mbele za Bwana, akasema, hasha Bwana, nisifanye hivi. Je, si damu hii ya watu hao waliohatarisha nafsi zao? Kwa hiyo hakukubali kuyanywa. Hayo ndiyo walioyafanya wale mashujaa watatu. Tena Abishai nduguye Yoabu mwana wa Seruya alikuwa mkuu wa wale watatu. Huyo aliinua mkuki wake juu ya watu 300 akawaua, akawa na jina kati ya wale watatu. Je, huyo hakuwa na heshima maalum miongoni mwa wale watatu? Kwa hiyo akawekwa kuwa akida wao, ila hakudiriki kuwamo katika wale watatu. Tena Benaya mwana wa Yehoyada mtu hodari wa Kabsiel, aliyekuwa amefanya mambo makuu, aliwaua simba wakali wawili wa Moabu. Pia akashuka akamuua simba katikati ya shimo wakati wa theluji. Huyo naye akamuua Misri mtu mrefu, naye huyo Misri alikuwa na mkuki mkononi, lakini yeye alimshukia na gongo, akamnyakulia Misri mkuki mkononi mwake, akamuua kwa mkuki wake mwenyewe. Hayo ndiyo aliyoyafanya Benaya mwana wa Yehoyada, akawa na jina kati ya wale mashujaa watatu. Alikuwa mwenye heshima kuliko wale 30, ila hakudiriki kuwamo katika wale watatu, naye Daudi akamweka juu ya walinzi wake. Asaheli nduguye Yoabu alikuwa mmojawapo wa wale 30, na Elhanan mwana wa Dodo wa Bethlehem, na Shama Muharodi, na Elika Muharodi, na Heles Mperon, na Ira mwana wa Ikesh Mtekoi, na Abiezeri Mwanathoth, na Sebekai Muhashath, na Salmon Mwahohi, na Maharai Mnetofath, na Heled mwana wa Baana Mnetofath, na Itai mwana wa Ribai, na Gibea na wa wana wa Benjamini, na Benaya Mpirathon, na Hurai wa vijito vya Gaash, na Abieli Mwalbath, na Azmaweth Mbarhumi, na Eliaba Mshaalbon, na wana wa Yashen, na Yonathan mwana wa Shama Muharari, na Ahiam mwana wa Sarali Muharari, na Elifelet mwana wa Ahisbai, na Hefer Maakath, na Eliam mwana wa Ahithofel Mgiloni, na Hezro Mkarmel, na Paarai Mwalbi, na Igal mwana wa Nathan wa Soba, na Ban Mgadi, na Selek Mwamon, na Naharai Mberoth, ambao ni wachukua silaha wa Yoabu mwana wa Seruya, na Ira Mwithri, na Garebu Mwithri, na Uria Mhiti. Jumla yao ilikuwa watu 37. Samweli wa pili sura ya 24. Tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi nia juu yao, akisema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda. Basi mfalme akamwambia Yoabu jemedari wa jeshi la askari waliokuwa pamoja naye, zunguka sasa katikati ya kabila zote za Israeli tangu Dani mpaka Beersheba, mkawahesabu watu nipate kujua jumla ya hao watu. Naye Yoabu akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na awaongeze watu hesabu yao ikiwa yoyote mara 100 tena macho ya bwana wangu mfalme na yawaone, ila kwa nini neno hili limempendeza bwana wangu mfalme? Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu na juu ya majemedari wa jeshi. Basi Yoabu akatoka na majemedari wa jeshi machoni pa mfalme kwenda kuwahesabu watu wa Israeli. Wakavuka Yordani, wakapiga kambi huko Aroeri, upande wa kuume wa mji ulioko kati ya bonde la Gadi na mpaka Yazeri. Kisha wakaja Gilead na nchi ya Wahiti huko Kadeshi. Kisha wakaja Dani, na kutoka Dani wakazunguka mpaka Sidon, wakaja ngomeni kwa Tiro na kwa miji yote ya Wahivi na ya Wakanaani. Tena wakatoka kusini kwa Yuda huko Beersheba. Nao walipokwisha kuzunguka nchi yote, wakaja Yerusalemu mwisho wa miezi 9 na siku 20. Naye Yoabu akamtolea mfalme jumla ya hesabu ya watu, nao walikuwa Waisraeli mashujaa wenye kufuta upanga 800,000, nao Wayuda walikuwa watu 500,000. Ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuwahesabu hao watu. Na Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya, lakini sasa e Bwana, nakusihi uondolee mbali uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi muonaji wake Daudi kusema, nenda ukanene na Daudi, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu katika haya uchague moja, nikutendee hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku wakikufuatia, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Fanya shauri sasa, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamriwa, nao wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000. Lakini huyo malaika aliponyosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili auharibu, Bwana akaghairi katika mabaya, akamwambia huyo malaika mwenye kuwaharibu watu, yatosha sasa, ulegeze mkono wako. Na yule malaika wa Bwana alikuwako karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Daudi alipomuona malaika aliyewapiga watu akanena na Bwana akasema, tazama, ni mimi niliyekosa, ni mimi niliyepotoka, lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu. Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi kama Bwana alivyoamuru. Huyo Arauna akatazama akamwona mfalme na watumishi wake wakimjia. Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifurifuri hata nchi. Arauna akasema, bwana wangu mfalme amemjia mtumwa wake kwa kusudi gani? Na Daudi akasema, makusudi ninunue kwako kiwanja hiki ili nimjengee Bwana madhabahu, ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika watu. Arauna akamwambia Daudi, bwana wangu mfalme na akitwae akatolee yaliyo mema machoni pake. Tazama, ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa, tena vyombo vya kupuria na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivi vyote, e mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akukubali. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizozigharimia. Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliiridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli.